Wasidhihirishe mapambo yao. Pambo ni lile ambalo mwanamke anajipamba nalo, labda ni hereni, ni mabangili na mengineyo, au ni mapambo yaliyo ndani ya mwili wake, wamechora huenda katika mikono yao au katika miguu yao. Wasidhihirishe ile mapambo yao kwa wale wanaume ambao sio maharimu zao. Na huo ni mtihani kwa baadhi ya kina mama wa Kiislamu, baadhi ya dada zetu ambao wanadhihirisha mapambo yao, na mwili wa mwanamke ni pambo ambalo ni kamili. Miongoni mwayo ni kudhihirisha sura zao na nyuso zao. Sheria inawaamrisha kina mama wa Kiislamu wasitembee hali ya kuwa nyuso zao zinaonekana. Nyuso ndio sehemu ya fitna, nyuso ndio sehemu ambayo mwanamume akitaka kumwoa mwanamke anaambia akafanya nadhara, akamwangalia yule mwanamke, anaenda kuangalia sehemu gani? Anaenda kumwangalia uso wake. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo mahali liftitan, ni sehemu ya fitna, yatakikana wakina mama wa Kiislamu waweze kusiri nyuso zao. Kwa hiyo tunawapatia nasaha mama zetu na vile vile dada zetu wajipambe na vazi hili la kisheria na hijabu hii ya kisheria, waweze kustiri nyuso zao na vile vile waweze kustiri mikono yao. Baadhi ya wakina mama wanatembea mabarabarani aliyokuwa viganja viko wazi na washavipamba, wengine ndio tayari yuko na simu ndio anaonyesha watu kwani na simu au amechora. Hili ni jambo ambalo sheria imelikataza.